إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala akionyesha na kutuelezea uzito wa jambo la amana, aeleza amana aliyoidhihirisha mbele ya mbingu na ardhi pamoja na majabali, viumbe ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameviumba, ukivitizama umadhubuti ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameupa viumbe hivi, lakini alivyovidhihirishia amana ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala kujiepusha nayo, na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala kuyatekeleza, basi viumbe vikubwa vyote hivi pamoja na kuwa havimuasi Allah subhanahu wa ta'ala, vikaogopa kufanya taksir na upungufu katika amana watakayopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa abaina an yahmilnaha, viumbe hivi vikakataa kubeba amana hiyo. Wa ashfaqna minha, na vikawa na hofu mno kwa kuogopea kufanya upungufu katika maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hamalaha al-insan, lakini mwanadamu akaibeba amana ile. Allah subhanahu wa ta'ala sema innahu kana dhaluman jahula, hakika huu mwanadamu ni mwingi wa kujidhulumu nafsi yake, nina asiyejua yale yatakayompata kwa mwisho ule ikiwa hatoitekeleza amana kama alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mjinga, hakufikiria mwisho wake kuwa imma ni pepo kwa yule atakayetekeleza amana hiyo, ama ni moto wa jahannam kwa yule atakayeshindwa kuitekeleza amana hiyo. Kwa hiyo akaipokea mwanadamu ile amana. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akaonyesha uzito wa jambo la amana kiasi cha kuwa viumbe vikubwa hivi vimeshindwa kuibeba amana hiyo. Na amana nzito zaidi katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ile ambayo kwa sababu yake Allah subhanahu wa ta'ala ametuleta katika huu ulimwengu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa wanipokeshe mimi katika ibada. Hii ni amana nzito ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewatweka majini na watu Kwa yoyote atakayetekeleza amana hii ana ajiri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume chake kuna adhabu ya milele ndani ya moto wa Jahannam kwa yule atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala وهو يتحدث عن العبد الصالح لقمان: وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. Allah subhanahu wa ta'ala akitueleza kuhusu mja wake mwema Luqman kuwa alipomuhusia mtoto wake, usia wa kwanza aliyompa alimwambia, ya bunayya la tushrik billah, ewe mwanangu usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika shirki ni dhulma kubwa mja ajidhulumu nayo nafsi yake, wala humdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala. Wama dhalamuna walakin anfusahum yadhlimun, hakuna anayeweza kumdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala, bali wajidhulumu nafsi yako mwanadamu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaweka wazi katika kitabu chake kuwa miongoni mwa amana adhimu, amana nzito aliyoiweka juu ya majini na watu ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada na kujiepusha na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, faya ayuha an-nasu ibadallah. Kwa uzito wa amana ya tauhid na kadhalika uzito wa amana wa mwanadamu kujiepusha na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala ni amana, kama vile makatazo aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala ni amana juu ya mwanadamu kujiepusha nayo. Kwa uzito wa amana hii Allah subhanahu wa ta'ala akawatumiliza mitume wake wote kulingania watu katika hii amana nzito. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, hakika tumetumiliza katika kila umma mjumbe, tukamwamrisha kuwafikishia ujumbe huu kwa umma wake. An i'budu Allah, kuwa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wajtanibu at-taghut, na wajiepushe na taghut, wasimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Allah subhanahu wa ta'ala akawatumiliza mtume wa kwanza mpaka wa mwisho, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuja kuwafunza umma wao juu ya amana hii. Jiulize ndugu yangu Muislamu, ikiwa amana kubwa aliyoiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala ni tauhid, ndugu yangu Muislamu, wajua kiasi gani katika jambo la tauhid? Ni amana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atatuuliza sote. Wajua nini kuhusu tauhid? Na ikiwa uovu mkubwa aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala, ambao pia ni amana kujiepusha nao, ni shirk, kila mmoja wetu ajiulize, najua nini mimi kuhusu shirk? Shirki ni kitu gani? Je, nishajisumbua katika maisha yangu kuweka wakati kuijua tauhidi nini ili nishikamane nayo, na kuifahamu shirki ni kitu gani ili nijiepushe nayo? Wangapi katika watu wametumbukia katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kujua? Na hii ni kwa sababu ya kutojishughulisha katika kuisoma amana hii ukaifahamu tauhidi ili uifuate na shirki ili ujiepushe nayo. Allah subhanahu wa ta'ala hakuwatumiliza mitume ovyo ovyo. Kuna maswali makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna almursalin, tutawauliza wale waliotumiliziwa mitume waliwajibu nini mitume wao, Waliipokea vipi amana ya tauhid? Wala nasalanna almursalin, na tutawauliza kadhalika mitume wa Allah juu ya kufikisha amana hii kwa umma wao. Ibadallah, ikiwa mitume wa Allah hawatasalimika na masuala haya, mimi na wewe tujiweke katika mizani, tutakwenda kujibu nini kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hii ni amana na ni wajibu juu ya kila Muislamu amana hii aitekeleze, na wakati atakapoiwekea upungufu amana hii kuna hisabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala alipowasifu waja wake wema katika sifa alizowasifu nazo, walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un, katika sifa za watu wema ni wenye kuchunga amana walizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, amana ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika amana ya aina yote baina yako wewe na ndugu yako. Kukawa kuna amana ya kibiashara, amana ya siri aliyokupa ubaki nayo, kila aina ya amana ni wenye kuchunga amana zao. Na amana kubwa zaidi ni amana ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ni amana nyingi tutakazoulizwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah alipolizungumza jambo hili zito akasema, wahamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Walhamdulillah.